Malikia mwenyewe kutoka Bogos Muzika.
Mm.
El Clasico, nyumba ya baba, wazee wa Zena.
Ah.
Suzi shemeji, atumalizii.
Shemeji yetu.
Sisi tunajua ni shemeji yetu.
Hatumalizi ila wajua tu shemeji yetu. Wajue tu hivyo shemeji yetu.
Sasa amekula shavu kwenye wimbo wa Mopao.
Eh. Ah.
Koffi Olomide kuwafundisha wale madansa.
Au vipi?
Ilikuwa vipi sasa Suzi tumepiga naye mastori kwenye kimeza.
Au vipi eh?
Na huyu ndugu yetu.
Queen Suzy, ah. Suzy anasemaje? Hebu mwambie kwanza aje hapa.
Huyu hapa tunamfundisha.
Eh.
Hello, jambo Tanzania. Kwa majina naitwa Susan Godwin Chubwa, almaarufu naitwa Queen Suzy, classic dancer, classic singer, first lady wa Bogos Muzika, untouchable lady, coronavirus, Suzy Crazy, yani na majina mengi, homa ya jiji. So nadhani mnanifahamu mashabiki zangu kwa majina yote hayo. So kiufupi, ningependa kukujulisheni kwamba mmeniuliza nilipataje dili hili la kufanya video na Koffi Olomide. Ya, nilipigiwa simu na Mzee Yobo, nikaambiwa kuna nyimbo ya Koffi inatakiwa ifanywe video. Kwa hiyo kuna dansi zinatakiwa zitengenezwe kwa ajili ya rumba. Rumba ya dansi ya nyimbo ya Koffi Olomide. Kwa hiyo alivyonipigia nikasema sawa, hamna shida. Akanielekeza wapi tukutane, nikaenda. Kwa hiyo nilipofika pale tukaongea, akanielekeza. Madansa wa WCB walikuwepo, kina Nyigu, Angel Nyigu pamoja na Baby Drama, kina Shamo TZ, kina nani. Basi nikakabidhiwa pale na wengine wa kiume, nikakabidhiwa pale niwaelekeze hiyo rumba ambayo tumecheza kwenye nyimbo hiyo ya Koffi Olomide. Kwa hiyo nilitengeneza dansi kama mnavyoiona, then tukaicheza. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kuipata hii deal, kwa kweli yani imenipeleka viwango vingine. Ni fursa ambayo kila mmoja anaitamani. Kufanya video na Koffi Olomide sio kitu kidogo, kwa sababu ni ndoto zangu tangu nimeanza miziki, kabla sijaanza miziki, tangu nasoma, yani ndoto yangu ilikuwa ni kufanya nyimbo na Koffi Olomide, yani kwa sababu tangu tukiwa wadogo baba yangu alikuwa akimpenda sana Koffi Olomide. Kwa hiyo yani tulikuwa na studio ambayo ilikuwa inaitwa Chubwa FM55 ambayo ilikuwa Kahama. Kwa hiyo babangu alikuwa always vitu vipya vikitoka vya Kongo alikuwa analeta CD za Koffi Olomide, cassette enzi hizo za Koffi Olomide, hiyo ndo Sisters sijui nani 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 wote. Kwa hiyo nilikuwa nikimfuatilia sana tangu utotoni. Kwa hiyo yani obvious, yani ndoto yangu tangu utotoni, tangu nasoma, nilikuwa napenda sana kuja kufanya kazi naye. Na Mungu ametimiza ndoto zangu. Kwa hiyo yani kiukweli nimefurahi sana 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 kuipata nafasi hii, kwa sababu ni mtu mkubwa. Koffi Olomide kufanya naye kazi sio mtu mdogo. Ni bahati, madansa wako wengi, lakini nikachaguliwa mimi, wamenichagua mimi ya kuwakilisha miziki ya dansi. Wale madansa wote ambao nimecheza nao pale ni madansa wa ambao wapo kwenye Bongo Flava. Mimi peke yangu pale ndo dansa wa Bolingo. Kwa hiyo walivyonichagua na kuniona mimi nafaa, kwa kweli ni kitu unique. Nashukuru sana katika hilo. Pia kiukweli natumaini itaniletea deals nyingine na nyingine. Naomba iwe hivyo kwa sababu my wish ni kubwa sana, my dreams ni kubwa sana. Kwa hiyo always my dreams naona inaenda inatimia, kwa sababu vyote nilivyokuwa naviwaza na kuvifikiria katika maisha yangu naona vinaenda vinatimia. Kwa hiyo kwa kweli sikutegemea na imekuwa ndoto zangu zimetimia. So I wish kupata korabo zaidi na zaidi za watu tofauti tofauti.
Kimeza cha Afri Ngoma ni kimeza cha Afri Ngoma.